Nyanza. Wakati Orengo anashutumu uongozi wa Mheshimiwa William Ruto, anafaa kutuambia yeye kama gavana wa Siaya miaka 4 ni nini ameletea wana Siaya yenye hawakuwa naye miaka 10 ya uongozi wa Rasanga, kwa sababu shida ya Mjaluo ni viongozi ambao tunachagua. Orengo bado anaamini kwamba anaweza blackmail Mjaluo, kuambia Mjaluo serikali ni mbaya ili wapate nafasi ya kuiba pesa ya county government. Lazima tuambiwe yeye kama governor wa county wa Siaya miaka 4 amepewa pesa ya county. Hii pesa hili ya county government imepelekwa wapi? Lazima tuzungumze ukweli kama Wakenya. Hakuna haja mtu atudanganye ya kwamba wewe unataka kutuambia jinsi wewe unajua mambo yako. Mimi ningependa kuambia Governor James Orengo, hakuna Mjaluo mjinga leo hii. Leo hii tumejua uongozi ni nini na maendeleo ni nini. William Ruto anaendesha national government. Wewe unaendesha serikali ya county ambayo ni serikali ya majimbo. Wewe na Raila Odinga na baadhi ya viongozi mlipigania mkisema kwamba uongozi wa taifa la Kenya kuongozwa Mheshimiwa marehemu rais wa pili Kibaki na Moi hawakuwa wanajali jamii yenu. Right now Orengo anapokea like 7 to 8 billion Kenya shillings. Hiyo pesa hatuwezi ona Siaya, but ako ready kurandaranda. Wewe mimi ndio party leader, party leader umepewa chama hipi? Mimi nataka kuambia Wajaluo wenzetu, tuache kubeba akili. Mtu kama James Orengo anafaa kukimbizwa kama baskeli ya kuibiwa. Hawezi kusimama maendeleo ambayo amefanya Siaya miaka 4, but anafungua, oh, William Ruto one term. William, my friend, we will vote Ruto again. Na hii kasumba ya jamii yetu ya kwamba anaona Wajaluo ni wajinga, leo hii hakuna mtu mjinga. The reason why imeletwa serikali ya majimbo ya kwamba resources zikitoka kwa national government, governor anafaa kutoa 30% ya 7 billion afanye naye maendeleo, but hawezi kuonyesha sisi kama jamii kuconvince Ruto ni mbaya, yeye ni mzuri, ya kwamba haya ndio maendeleo nimefanya. Then uko hapo unafuata Orengo wangu one time, one time for what? Jamaa anazunguka na pesa county, jamaa anakula pesa ya mshahara ya wafanyakazi, jamaa kazi yake kubwa ni kufanya wanasiaya kukuwa watumwa, but akuradi kusandarana kwa TV, radios na rallies kusema ya kwamba Ruto one term. Mimi nataka kuuliza wanasiaya, 2027 mu make sure Orengo kabla Ruto aende one term, yeye ndiye atangulie mapema. Huwezi simama kwa maendeleo miaka 4, umepewa nafasi na Raila Odinga, umepewa nafasi na wananchi wa Siaya, but nothing at all ambao umedeliver. Unasema unatetea mwananchi. Which mwananchi? Kama nurses wako mgomo, wananchi hawana dawa, wananchi hawana maji, ni mwananchi gani unamtetea wewe kama James Orengo? Sema unatetea tumbo yako, bado uko na kasumba ya kwamba utaitwa kwa meza na Mheshimiwa Rais William Ruto kunegotiate ya kwamba James Orengo wewe ni senior Luo Nyanza, kaa kwa meza. Hakuna meza utakaa James Orengo. Wewe ndio unatangulia. Ruto anarudi kwa ofisi 2022, 2027 samahani, lakini wewe kama governor wa Siaya unaenda kuendanga. Hakuna Raila atakushika mkono. Umechaguliwa kata si Mheshimiwa Raila Odinga, umekuwa mjumbe ya Ugenya zaidi ya miaka 10, miaka 20, but huwezi kutuonyesha ni nini umefanya na pesa ya CDF. 202 pesa ilikuwa 207 pesa ilikuwa ya CDF, ni nini umefanya? Wandayi amechaguliwa 2013. Wewe kama mbunge wa Ugenya, ni nini umefanya Ugenya constituency yenye watu watakukumbuka nayo kama gava, kama mbunge wao ya Ugenya? Ulichaguliwa kama kuna miaka ndogo sana chache chini ya KANU, ni nini umefanya? But umezoea siasa ya kublackmail jamii. Mheshimiwa James Orengo, hakuna Mjaluo utakaye blackmail. Wachana na Mheshimiwa Waziri James Wandayi. Ati ulisaidia Wandayi wakati sijui alikuwa anasoma, wakati alikuwa anafungwa, sijui umesaidia Wandayi, sijui wakati alikuwa anataka ticket. Kwani wewe ulikuwa na chama ya ODM? Yule mtu amesaidia Wandayi ni Mheshimiwa Oburu Odinga na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Wewe hakuna chochote ambao umesaidia naye James Wandayi. Wacha kublackmail watu kwa media, my friend. We know you very well, Mheshimiwa Governor. James Wandayi aliyemsaidia ni Mheshimiwa Daktari Oburu Odinga na nduguye baba Raila Amolo Odinga. Wewe hakuna kenye msaidia na Wandayi. Wandayi ni kiongozi wetu.
Uko na machungu na Wandayi kwa sababu wako kwa serikali, hawezi kukutegemea kama governor, kwa sababu ulikuwa unafikiria kwamba unafaa kukutegemea. Mheshimiwa Gavana, wacha kudanganya Wajaluo na kuna Mjaluo utakaye danganya leo hii. Wewe kula pesa Uhuru Kenyatta polepole, kwa sababu tunajua unalipwa na Uhuru Kenyatta, hapo ndio unatoa pesa na unaunganisha na pesa ya kaunti, unarandaranda nayo na kuna chochote ambao unaweza kutuonyesha. Mimi nakuheshimu kama kiongozi wangu, nakuheshimu kama babangu, lakini siwezi kukutukana. Lakini mambo ya kublackmail Mjaluo, we cannot allow you again kuturudisha siasa ya maandamano. 70, 78 years bado unataka kurudisha Mjaluo maana kufanya nini? For what benefit? Kama hukufanya wakati ulichagulia 27 years na Moi kama mbunge ya Ugenya hadi saa hii haujawahi kosa serikali, nini unataka kufanya? Bado unataka kudanganya Wajaluo rudi barabara for what benefit? Mimi nataka kuambia jamii yangu, somebody like Mheshimiwa Gavana wa Siaya, Mheshimiwa James Orengo wakili, afai kupewa nafasi ya uongozi tena. Amenyonya damu ya Wajaluo ya kutosha, amenyonya damu ya Wasiaya ya kutosha. It is our time James Bob Orengo akanyage nje, aende akapumzike, alee wajukuu. Amepewa nafasi na Odinga kama governor Siaya, but hakuna kitu anaweza kutuonyesha. Wagusi wanagoma. Kuna baadhi ya mawaziri hawajakula kiapo kwa sababu wana nominate watu ambao hawafai. Don't blame James Wandayi. Wandayi ana shida na wewe, wewe ndio uko na shida na wanasiaya, wewe ndio uko na shida na mwananchi. Ndio maana unakimbia ati party leader, ati Orengo party leader candidate. Unataka kuwa candidate ya nani? Kama si governor ndio huwezi chaguliwa 2027. Hata ulete Uhuru, ulete nani wa kukanyagie, hautawahi chaguliwa. Huwezi kuwa hata namba 3 Siaya County. Umelipa watu wachache wa kupiga kelele. Oh, Siaya, Siaya nini umefanya? Barabara hipi umeweka lami tangu uchaguliwe? Miradi ya maji umeunganisha maji kilomita ngapi? Bwana, wacha kudanganyana. Mheshimiwa James Orengo, ufai kukuwa hata MCA Luo Nyanza, ufai. Raila Odinga amekupea bonus ya kutosha, watu wa Siaya amekupea bonus ya kutosha. Umekuwa senator for nothing, umekuwa governor for nothing, umekuwa mbunge for nothing, umekuwa waziri for nothing. We as Luos hatuna title deed, na ulikuwa waziri wa land. Kata si nani? Raila Amolo Odinga. Kata si nani? William Ruto. Kama si William Ruto haungekuwa waziri wa land. Leo hii unakuja kudanganya Ruto ni mbaya, unataka kuitwa kwani wewe ni Raila Odinga? Raila alikuwa mafia, Raila alikuwa mtetezi, Raila alikuwa baba ya Kenya na baba ya Afrika na ambaye anasimama na democracy. Wakati kitu ni mbaya atasema ni mbaya, hata kama mko naye kwa serikali. Wakati kitu ni mzuri, kama kwa nje, atakwambia hapo umefanya nzuri. But wewe unataka kupinga ndio upate influence. My friend, Mheshimiwa Governor, hakuna mtu atakuita kwa meza ati wewe pia unataka kubargain on behalf of Luos. Luo Nyanza tuko na kiongozi mmoja ambaye si wa ODM, ambaye hana chama, ni kiongozi ambaye ni Raymond Omolo. Kama unataka kukubali Omolo amekuja juzi na anawapanga, basi tengeneza nchi yako. Tumekuwa na nyinyi zaidi ya 30 years kwa politics. Wajaluo wamekuwa maskini, goons, shida tupu. But tangu Omolo achaguliwa na William Ruto kama waziri, kama naibu wa waziri, vijana wetu wamepangwa Luo Nyanza, wamama wetu wamepewa pesa ya biashara, vijana wanasomeshwa. Kata si nani? Daktari Raymond Omolo. Nyinyi mmekuwa kwa siasa more than 35 years. Ni nini umefanyia Wajaluo? Mlikuwa napata nafasi ya kazi ambayo wanafaa kuajiri Wajaluo, mnauza. Mlikuwa napata nafasi ya kazi ambayo nafasi ya kupewa Wajaluo, mnapea kabila zingine, mnachukua pesa zao, mnachukua pesa zao. Then mnakanyaga Wajaluo kwa sababu mnajua mngeajiri vijana amungepata nafasi ya kutufanyia maandamano ili mlipo na serikali. Then mnataka kuturudisha Misri, mahali ambapo tumetoka. Sasa tuko Canaan. Yule kiongozi ambaye tuko nayo ni Mheshimiwa PS Raymond Omolo. Omolo ako na suluhisho ya Mjaluo. Omolo hana shida ya Mjaluo. Hana haja Mjaluo abebe mawe kuandamana. But Orengo akanataka sisi tuandamane ili apate nafasi jinsi ataitwa kwa meza. My friend, hakuna meza utaitwa. Sasa tumefunguka macho. Kiongozi anayemtetea Mjaluo sasa kule mashinani ni Mheshimiwa PS Raymond Omolo. Hapa kwa hiyo ODM yenu, sijui ODMB, sijui my friend, wote include ambao wako kwa ODM ambao ni support ule nyumbani wote. Hakuna mtu anabaki 2027, mnaenda mkienda. Nyinyi magavana wote wa Luo Nyanza, wote mnaenda, aidha kuwe Linda Mwananchi, ukuwe sijui sikiza nini, sikiza punda, wote mnaenda na hizo jinga yenu. Mnaenda mkienda. Amuja tusaidia. 14 years devolution hakuna Luo Nyanza. Ni ujinga tupu. Kama huyu anaitwa Chila yako 239 million.
Mtu anatumia kusafiri, hajatoka Kenya, ati akotoa hapa Migori, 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 Siaya, Homa Bay, Migori 239 million. Tukumbuka Migori Hospital haina nini? Haina dawa. Kumbuka Migori Hospital hakuna nini? Oxygen. Kumbuka Migori Hospital haina nini? Haina maji. Watu bado wanaenda kwa mto kuchota maji. But governor ametumia transport 239 million. Then unatuambia ati Ruto tuta, my friend, ni Ruto ndiye anaye tuta. Wewe kama governor Ochilo Ayacko nyumbani, yenu cheza na wajukuu wako. Hakuna pusa ambayo tunakubali. Aole, yani mbunge mdogo kama Mheshimiwa Ogolla Mark Nyamita anaweza jenga level 4 Pinyo wacho. Amenunua shamba na pesa ya CDF, akajenga na CDF, akaalika rais, rais akamsaidia akakamilisha. Wewe kama governor, 12 billion ya county Migori iko wapi? Inakulwa tiku lelalela. Then unaambia unataka kuniconvince Ochilo Ayacko arudi kama governor wetu. 12 billion within 4 years ametumia 239 million kwa mwaka moja, hata tujamaliza mwaka, kwa mwezi 5 imefyanzwa, imeishwa. Then unataka kuconvince chaguo Ochilo Ayacko ni ODM. ODM ya mama ya nani? My friend, 2027 mimi kama mwana Migori County, Suna constituency, Suna East constituency kwa ward, nataka kuambia tuchague Mheshimiwa Mark Ogolla Nyamita na maendeleo. Tuko na constituency 8 Migori County, but constituency mbili ndio unaweza ona maendeleo. Suna West kwa Peter Francis Masara and Uriri constituency. Hao mengine ambayo imebaki ni nonsense, hakuna maendeleo. Hakuna. Wao ni watu walikuwa wanashikwa mkono, oh mimi naenda kusaidia baba gani unasaidia? Mkufe muende mbinguni, muende msaidie Raila Odinga kule mbinguni. Wana Migori tusikubali kutumiwa pesa yetu vibaya. 12 billion yani pesa mingi. Pesa mingi sana. Then governor achukua 239 million pesa kusafiri. Mheshimiwa Mark Ogolla Nyamita, anza kujipanga. Wewe ndio governor wetu 2027. Wewe anza kujipanga. Anza kuweka kamati ya ofisi. Kwa sababu hatuwezi kuchagua mtu ambaye anakula pesa yetu. Na level 4 haina maji. Level 4 haina oxygen. Kenya tunaweza pata Migori ni vuvuzela. Hizo no pusi. Migori imebeba kabila mingi, si Wajaluo peke yake. Kuna Wakura, kwa Kuria, kuna Waluya, kuna kabila mingi ambao kwa Migori County. Therefore nataka kuambia wale kabila ambao wanaishi Migori, kama tunataka utendaji kazi bora Migori County, tuchague Honorable Mark Ogolla Nyamita ili tupate maendeleo. But tukirudisha huyu ambaye ya vuvuzela, huyu Nyakwar Sina Kuru, huyu my friend, hata kuwe Sina Kuru mwenyewe wewe kama governor Ochilo Ayacko unaenda nyumbani. Hakuna mambo ya kubembelezana nyinyi. 239 milioni mingi sana kwa mambo ya usafiri. Haujaenda America, haujaenda UK, haujaenda Hong Kong, uko Kenya, but pesa imeenda. Hizo ni nonsense. Sasa hii tunasema ya kwamba one time kwa governor wote wa Luo Nyanza. Wanaenda wote. Aidha unalala kwa Ruto, unakula kwa Ruto, one time governor wote wa Luo Nyanza. Nyinyi mnaenda nyumbani. Tumechoka na upuzi yenu. Tunataka viongozi ambao wanaweza kutufanyia kazi. Ndio maana naambia Mheshimiwa Mark Ogolla Nyamita, kaa nasi, tunataka maendeleo. Migori iko na resources mingi, but tunachagua wakora. Asante sana, Mungu awabariki.